Ridhiwani oye! Naweza nikasema Magufuli oye! Ndugu zangu wa Mbwewe, nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Miaka 5 iliyopita tulipita kuomba kura katika jimbo hili la Chalinze. Leo miaka 5 mingine imepita. Ninyi ni mashahidi kwa mambo ambayo yamefanyika. Ninafahamu miaka ile hata umeme hapa haukuwepo, na ndiyo maana leo swala la umeme halikuzungumzwa hapa. Maendeleo ni changamoto, na changamoto zinakuja kadiri ya kipindi kinavyokuja. Kwa hiyo mimi wananchi wa Mbwewe ninawashukuru sana kwa upendo mkubwa ambapo mmesimama hapa kwa masaa mengi. Ndiyo maana nimeshindwa kupitiliza, nikasema lazima nisimame nikasikilize shida za wana Mbwewe ili tuzipange na kuzitatua katika kipindi cha miaka 5. Yamezungumzwa mambo hapa na mbunge aliyepita bila kupingwa, Mheshimiwa Ridhiwani, lakini amezungumza diwani mtarajiwa ndugu Omari. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Mbwewe, nimeyabeba yote, na ndiyo maana niliamua watangulie kwanza wao kuzungumza, kwa sababu wao ndio kiunganishi kati ya serikali na wananchi. Mbwewe oye! Kwa hiyo mambo yao yote mlioyazungumza kwangu, Ridhiwani, Omari na wanambwewe wote, nimeyapokea. Mumezungumza hilo barabara la kwenda huko likaunganishe mpaka Morogoro. Najua hata nikitengeneza hilo mtasema lingine liko hapa, nikitengeneza hilo mtasema lingine linakuja liko hapa shortcut. Ndio kawaida, na hayo ndio maendeleo. Lakini nataka niwaambie kile kituo cha afya tutakikarabati, tutatafuta fedha, lakini tutaongeza madaktari, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeajiri madaktari na watumishi wa afya zaidi ya 14,000. Na juzi juzi mlisikia tumetangaza nafasi za madaktari 1,000. Nataka niwaambie katika kipindi kinachokuja, na hili swala la kupata wengine hapa nitalisimamia. Mmezungumza kuhusu shida za maeneo ya malisho ambapo wafugaji na wakulima mnalishiana mazao. Mimi ninawaomba na natoa wito wangu, kwa sababu niliwahi kuzungumza siku moja hapa tena, nikawaambia wafugaji na wakulima wote tunategemeana, kila mmoja anamhitaji mwingine. Mkulima anahitaji maziwa na nyama, mfugaji anahitaji ugali na mchele. Wote tunategemeana, na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wakulima na wafugaji, muwe na vikao vya wazee, muwe mnakaa mnajadili, mnatatua matatizo katika mji wowote, hata kwenye familia. Mahali ambapo hakuna vikao huwa kuna uadui. Hata ukiwa baba ukai na vijana wako mkajadiliana, hapawezi pakakaa salama. Ninawaomba sana wanambwewe, hapa zamani ilikuwa ni pori, ninyi wenyewe mnafahamu, nyumba zilikuwa chache sana. Ndugu zangu wa Masai na Wamang'ati, mmetoka huko mlipokuja kwa sababu ya majani mazuri, na ng'ombe ukiakila majani hapa anakamua maziwa mengi na hakuna magonjwa. Wakulima nao wengine wameongezeka hapa, ni kwa sababu ukilima mahindi unapata mahindi mazuri kwa sababu kuna mbolea nzuri. Niwaombe sana sana, tuitangulize amani. Wazee wanaowakilisha wakulima wachague wazee wao kama watano, na wazee wanaowakilisha wafugaji nao wachague wazee wao watano. Ile ndiyo iwe kamati ya maridhiano, na yale yatakayokuwa yanashindikana yanaletwa serikalini. Mna mbunge, mna waziri, yale yatakayowashinda, mimi nitamtuma hata waziri wa maendeleo ya mifugo pamoja na waziri wa kilimo. Hilo ninawaomba, kwa sababu ukisikiliza shida ya mtu mmoja mmoja hutaweza kutatua. Ninahitaji wote maridhiano, na ndiyo maana maeneo mengi wakulima na wafugaji hawagombani. Kwa nini hapa pawe wakulima na wafugaji wagombani?
Na saa nyingine ndugu zangu wafugaji, kwa sababu wana ng'ombe, wanapoenda kushtakiwa wanahonga ng'ombe kule. Nasema uongo ndugu zangu? Anakulishia mazao yako, akienda huko anahonga, halafu anakuja kukutambia mimi nina pesa. Unajua maziwa nayo yanalewesha. Nasema uongo? Sasa unakume mdhulumu huyu mkulima, kwa sababu yeye mazao yake hayo ndiyo mali yake, naye siku nyingine anataka anunue ng'ombe. Sasa ninazungumza mimi leo, nimekuja kuomba kura, lakini bado ni rais. Mmenielewa ndugu zangu? Wafugaji na wakulima mkae kwa uelewano, na kama mnataka nimlete waziri wa kilimo na waziri wa mifugo, muje mkae nao ili tutatue matatizo. Wakati fulani palikuwa na migogoro hiyo hiyo, nimechukua maeneo yaliyokuwa kwenye hifadhi nikayarudisha. Inawezekana na hapa nimerudisha, hapa bado. Basi hili nitalibeba, nitalifanyia kazi. Ninajua wafugaji wanataka maeneo ya kulishia mifugo yao kwa sababu wameongezeka. Wakulima nao wanataka maeneo ya kulima mazao yao yatajirike. Wote tunategemeana. Kwa hiyo kupitia kikao cha leo ni waombe wafugaji na wakulima watengeneze watu watano kwa wafugaji na watu watano kwa wakulima, mkae pamoja, mupitie moja hadi moja swala lote yanayowaletea mgogoro ili myamalize, yaletwe serikalini na mimi nitayabeba. Mbowe oye! Mmezungumzia juu ya kituo cha afya, hilo ni mniachie. Nataka kituo cha afya, na mimi naona hapa watu wako wengi. Ninachowapongeza ni kwamba wote mnaishi kindugu. Wamasai wanaishi kindugu na Wakwere, wanaishi kindugu na makabila mengine. Hiyo ndiyo Tanzania ya baba wa taifa. Tunaomba tuuendeleze huo umoja na upendo miongoni mwa Watanzania, na ndiyo maana siku zote mimi nimekuwa nikihubiri umoja. Mmezungumza kero nyingine ni mgogoro wa mpaka kati ya wananchi wa Kibindu na hifadhi ya msitu ya Uzigua. Hapa napo lazima niseme ukweli, ni lazima tujiulize ni kipi kilitangulia, hifadhi ya Uzigua au hiyo kata ya Kibindu. Unapojaribu kutatua tatizo usiende juu juu, ni lazima uangalie kina chake. Je, hiyo hifadhi ya Uzigua ilianza lini? Nani alitangulia badala ya mwenzake? Ni nani ameleta mgogoro? Je, Uzigua ilipokuwepo zamani palikuwa na huo mgogoro kabla ya ng'ombe hazijaja? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo majibu yake siwezi nikatoa hapa, na ndiyo maana katika miaka 5 iliyopita tumeweza kurasimisha vijiji 920 katika nchi hii, tukatoa zilizokuwa hifadhi tukawawekea wanakijiji, lakini hatuwezi tukaendelea kila siku ni kutoa kwenye hifadhi. Ni lazima haya yote yanategemeana, yote yanategemeana. Tunahitaji mvua, tunahitaji maji. Tukikata misitu yote tukaimaliza, maji hapa hayatakuwepo, na hapa patakuwa na jangwa, hata ng'ombe zitakosa maji ya kunywa, wakulima watashindwa kulima mpunga na mahindi. Kwa hiyo hili mtuachie, kwa sababu kwenye ilani ya uchaguzi inazungumzia juu ya kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Swala lingine ni kero ya wanyama kuingia kwenye maeneo yenu ya wakulima. Najua halijawa kubwa sana, lakini lipo. Ninajua kero lingine ni maji. Maji hayajafika katika maeneo mengine. Lakini kero nyingine, umenielewa, ni kero ya umeme kwa baadhi ya vijiji ambavyo havijapata umeme. Nimewasikia ndugu zangu, nimewasikia ndugu zangu wa Mbwewe. Tumejipanga kuendeleza maendeleo ya Wanambwewe na Watanzania kwa ujumla. Tutaendelea kutoa elimu bure. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita Tumefanikiwa kutoa trilioni 1.09 kwa ajili ya kugharamia elimu Tanzania nzima. Tumejenga vituo vya afya 487 Tanzania nzima. Tumepeleka umeme kwenye vijiji 9,700, vimebaki vijiji 2,500. Tumejenga dispensary 1,198. Tumejenga shule mpya za msingi 905. Tumejenga shule mpya za sekondari 228. Tumeongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Lakini pia tumeendelea kuimarisha amani na utulivu wa Watanzania. Nchi nyingine nyingi hata zinazotukabili hazina amani na utulivu. Lakini pia Mungu ametusaidia tukaondokana na ugonjwa wa korona. Ninawaomba ndugu zangu Wanambwewe, tuendelee kushikamana. Mimi sitawaacha, niko pamoja na ninyi. Ninawashukuru mmempitisha Ridhiwani bila kupingwa. Ninaomba mumpitishe Omari, ni kijana safi, nimemuona hata anavyozungumza tu. Mleteni huyu. Lakini pia na mimi nawaomba kura. Wangapi watanipa kura? Kweli mtanipa kura? Wangapi watanipa kura? Hebu mnyoshe kimoja. Ninawashukuru sana. Mimi niko pamoja na ninyi. Hiki kituo cha afya mlichokizungumza kiko wapi kwanza? Kiko hapo kama mita ngapi kutoka hapa? Mita 11, kilomita 11. Na kule kuna watu wengi zaidi. Basi nisikilizeni, nimeshakusikia ambulance. Zile ambulance tulizotoa 12 zilienda wapi na wapi?
Zilikwenda Lugoba, zilikwenda Msoga, ilikwenda Chalinze, ilikwenda Miono, na moja inakwenda Kibindo ambayo itakwenda wiki hii, na nyingine itakwenda Mtange.
Haya, nitawaletea mimi ambulance hapa moja, na kituo cha afya tutakikarabati. Sawa ndugu zangu, tutakikarabati kituo cha afya, tutaleta madaktari na manesi, lakini nitawaletea pia ambulance. Nitatafuta. Ngoja tumalize haya mambo ya kampeni. Na mimi naahidi hapa, naona kuna wazee wengine saizi ya baba yangu hapa, siwezi nikaahidi uongo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninaomba diwani pamoja na mheshimiwa Ridhiwani unikumbushe kuhusu ahadi yangu ya kuleta ambulance hapa, iwapeleke hata watani zangu wa Masai kwenda kuwachukua kule wanapougua, iwapeleke watani zangu wa hapa. Si mnajua ninyi watani zangu hapa. Nataka niwaahidi ambulance nitaleta, na kituo cha afya tutakikarabati, tukipandishe bei nani hadhi, lakini pia tukipeleke. Umeme umefika? Bado haujafika pale kwenye kituo cha afya, unafika umeme? Na umeme lazima tuufikishe pale. Nataka kituo cha afya hiki kiwe kinafanizia operation hapa hapa. Mbowe oye! Basi ninawashukuru ndugu zangu, Mungu awajalie. Ninaomba tujenge amani yetu. Tarehe 28 asubuhi ninaomba kura zenu. Ninaomba kura kwa wana CCM wote. Ninaomba kura kwa wana Chadema wote. Ninaomba kura kwa wana ACT wote. Ninaomba kura kwa wana CUF wote. Ninawaomba kura hata wenye vyama vingine au hawana vyama. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Maendeleo ni maendeleo. Tuendelee kushikamana kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Mbwewe. Mbwewe oye! Mbwewe oye! Sikutegemea kama hapa patakuwa na watu wengi hivi. Kwa kweli kituo cha afya cha hapa mnahitaji. Yaani kigeuka hivi wapo, huku wapo. Ngoja mniachie basi haya mengine. Najua watani zangu mnataka kuchomekea kalami kanini. Naomba mniachie tumalize kwanza haya, tutakuja tena kushughulikia na mengine. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Tarehe 28 mwezi wa 10 naomba kura zenu tukafanye makubwa zaidi yako kwenye ilani ya uchaguzi. Asanteni sana, asanteni sana.